Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Waswahili husema apigwaye kapenda na asiyekubali kushindwa si mshindani. Ilikuwa ni raundi ya pili pekee baada ya ngumi na mateke ya Jeremiah kumzidi uwezo mpinzani wake Ramadhani Ali na kukubali kushindwa katika pambano hilo. Na sasa Jeremiah anakuwa mrithi rasmi wa aliyekuwa bingwa wa mchezo huo Japhet Kaseba.
Namtaka bingwa wa Tanzania ambaye anajifanya ni champion ambaye anaitwa Emmanuel Shija. Namtaka saa yoyote nimuonyeshe kwamba mimi I'm the champion and the champion is back here.
Ndio ngumi zilivyo, unapofikiria kumpiga mwenzako naye anafikiria kukupiga. Kwa hiyo ni ushindani tu. Kwa leo mwenzangu kaniweza, siku nyingine tutajaribu tena.
Naye mama wa Jeremiah pamoja na Japhet Kaseba walipata nafasi ya kumzungumzia bingwa huyo.
Mimi naamini kabisa Tanzania kwamba kuna vipaji vingi, kuna watu wenye uwezo mkubwa, lakini tatizo lilokuwepo kwamba nchi yetu imekuwa haina uwezeshaji mkubwa sana katika upande wa michezo.
Yaani mwanangu hii ni mtoto wake toka akiwa mtoto. Akiwa mtoto ameanza kujifunza kupigana, kubeba vyuma, mpaka mimi mamake nikawa naogopa.
Siku zote pambano ni mashabiki ambao nao hawakuwa nyuma kulizungumzia pambano hilo.
Pambano liko zuri na ule mshikaji alikopoa ana mazoezi mengi sana, ila kitu kimoja tu kipo kinaonyesha, yani kwa mpinzani wake huyu alompiga kwa kama kilo ziko tofauti, hazikuwa sawa.
Pambano bwana lilikuwa zuri, umeona? Sema kimazingira yule bondia aloshinda alikuwa anaonekana kama yani mwili mkubwa sana kuliko huyu bondia mwingine.
Pambano la leo kwanza sio la kawaida kwa sababu tulikuwa tumeyakosa mapambano kama haya. Mnakumbuka tulikuwa na championi Japhet Kaseba, kwa hiyo tunaona sasa ulisi wa Kaseba sasa unapatikana.
Pambana sana mapambano ya kimataifa, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kumshauri Jeremiah arudi hapa Tanzania kwa sababu nyumbani pia napo wamtambue.
Kwa ubingwa huo sasa, Jeremiah Joshua Nassari anatarajiwa kwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kickboxing yatakayofanyika nchini Kenya Oktoba 15 mwaka huu, yatakayowakilishwa na nchi mbalimbali duniani. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.